Kristo asifiwe sana, ndugu wasikilizaji ambao unanitazama, upo Tanzania, upo nchi mbalimbali duniani kote. Naitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji nabii Imani Mwasunda, naitwa Pastor Imani Mwasunda, Pastor of the Nation. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Mithali 1:7. Kwa hiyo jitahidi hiyo kazi yako iwe na muda wa kumwabudu Mungu. Hayo masomo yako unayosoma jitahidi, sawa unasoma, tunakujua uko bize na chuo, uko bize na shule, uko sekondari, uko bize sawa na masomo, lakini jitahidi sana ubizi wako sije ukamwacha Yesu. Hata kama umeshindwa kwenda kanisani, fanya ibada ukiwa nyumbani. Mwingine uko bize anashindwa kwenda msikitini kuswali kumwabudu Mungu Ijumaa na katikati ya wiki. Jitahidi, wewe ni Mwislamu uende msikitini ukamwabudu Mungu. Wewe ni Mkristo uende kanisani mwabudu Mungu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mfungo. Usifunge kwa kujionyesha kwa watu. Funga kutoka moyoni, funga yako impendeze Mwenyezi Mungu. Usifunge unasubiri tu chakula cha jioni ule ufuturu ushibe rukeruke. Unapofungulia nikakwambia kuwa mtu wa ibada. Kabla hujafungulia ujala, mshukuru Mungu, fanya maombi, asante Mungu, umeniongoza katika hii funga yangu. Bila Mungu wewe usingefunga. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hata kabla hujaanza kufunga, mtangulize Mungu. Ukimtanguliza Mungu kwenye funga yako, Mungu atakubariki kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mtangulize Mungu na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Tutaonana tena siku nyingine.